Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Polisi mkoa wa Songwe lilifanya operesheni maalum ya pamoja ya kukamata wahalifu waliotenda matukio ya kihalifu yakiwepo ya wizi wa magari kuanzia tarehe 10 hadi leo tarehe 18 mwezi wa 4 2026. Katika operesheni hiyo wamekamatwa watuhumiwa watano pamoja na magari manne yaliyokuwa yameibiwa maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya. Waliokamatwa ni pamoja na Lusekelo Stanley Kazimoto maarufu kwa jina la Umeme Mwingi, yeye ana miaka 25 na mkazi wa Kasumulo wilaya ya Kyela, ambaye amekamatwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye namba za usajili T 747 DPP. Mtuhumiwa huyu ndiye ambaye uongo unasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ametekwa. Watuhumiwa wengine ambao wamekamatwa pamoja na Lusekelo ni Gwagisa Alinanwise Kulyamo maarufu kwa jina la Gwaki 31, ana miaka 31, mkazi wa Kilimahewa Tunduma mkoa wa Songwe. Mwingine ni Deus Nelson Mwamafupa maarufu kwa jina la Super D, yeye ana miaka 38 na mkazi wa Kasumulo wilaya ya Kyela. Pia kuna Michael John Ngonyani, yeye ana miaka 36, mkazi wa Mtyangimbole mkoa wa Ruvuma. Mwingine ni Isaac Simon Luvanda maarufu kwa jina la White, yeye ana miaka 25, mkazi wa Muungano katika mji wa Tunduma. Watuhumiwa hawa walikutwa na magari ambayo ni Toyota IST T 829 DYP na Toyota Prado T 401 DYR na Toyota Spacio T 115 DYM. Watuhumiwa kwa uchunguzi wa awali umebaini wamekuwa wakiendesha genge la wizi wa magari nchini na kuyabadilisha namba za usajili pamoja na injini namba na kuyapeleka nchi za jirani. Upelelezi unakamilishwa ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa onyo kwa baadhi ya watu wenye tabia ya kuandaa na kusambaza taarifa za uongo ili kulinda wanaojihusisha na uhalifu kuziacha, kwani halitasita kuwakamata. Pia linatoa onyo kwa mtu au kikundi cha watu wanaojihusisha na uhalifu ikiwemo wizi wa magari kuacha na badala yake watafute kazi nyingine halali za kufanya, kwani uhalifu hauna nafasi katika jamii na haulipi.